TV Updates. Kamati ya kudumu ya Bunge Hesabu za Serikali.
Tunasema tumefurahishwa na kazi zinazoendelea.
Ni makamu mwenyekiti kamati hii Mheshimiwa Japhet Ngailonga Hasunga akizungumza na MSCL baada ya ziara ya ukaguzi maendeleo ya hatua za mwisho za MV Mwanza hapa kazi tu kukamilika.
Tunawapa hongera sana, ni kazi nzuri. Na kamati inajiuliza zaidi kwamba kama uundaji wa meli yote hii ulikuja vipande vipande umefanyikia hapa Mwanza, tuna kitu cha kujifunza kama nchi kwamba kama meli inaundwa hapa, ni kwa nini imeundwa hapa? Sasa tukawa tunafikiri kwamba huenda hata maeneo mengine tunaweza kufanya vizuri. Moja ya mambo ambayo tunayaona, kwa mfano, tukawa tunajiuliza meli kubwa ambayo ni complicated inaundwa hapa, itaanza kufanya kazi kwenye ziwa letu Victoria. Ni kitu gani kimetushinda kuanza kutengeneza hata magari ya kuassemble madogo madogo tu? Kwa hiyo tunafikiri tuna kila sababu ya kujifunza hapa kutoka kwa wenzetu. Kazi mlioifanya ni nzuri sana. Lakini la pili, mmetufurahisha kitu kingine kwamba mmeunda cherezo ambalo litakuwepo ni la kudumu. Hamkusema ni la meli hii ikikamilika basi, mmesema ni la kudumu na mkasema limegharimu fedha kadhaa. Sasa hii cherezo badala ya kwamba iishie hapo, si tunadhani bado mahitaji ya meli ni makubwa hapa nchini, na hata nchi za jirani wanahitaji. Tunaweza tukawa tunaziunda hapa tunawauzia, si ndio jamani? Ndio maendeleo yanavyoanza. Kwa hiyo tunafikiri kazi mlioianza hii, mtutaski sisi, mtuombe bunge tuwape fungu zaidi, muendelee kuunda meli zingine zinazotakiwa ili ziweze kufikia katika hali kama hii. Kwa hiyo inaweza ikatusaidia. Lakini si hilo tu, tumeona mradi huu umeajiri Watanzania wengi katika fani mbalimbali. Kwa maana hiyo ajira kwa vijana wetu zimekuwa ni kubwa. Mradi umefanya vizuri, na mkiendelea sasa na miradi mingine mingi, ajira zitaongezeka kwa Tanzania. Kwa hiyo lile tatizo la ukosefu wa ajira kwa vijana tutakuwa tunalipunguza.
Meja Jenerali mstaafu John Mbungo ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi MSCL.
Nikuahidi kwamba yale yote ambayo mmetuelekeza kwenda kuyasimamia tunakwenda kuyafanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, niliomba tu kwa ufupi sana nieleze marubani wa meli na marubani wa ndege ni almost hii ni rare profession. Ni ujuzi ambao unafanana kwa vitu vingi sana. Mzee Kamwelwe atakuwa anakumbuka wakati taifa au serikali inarejesha ndege, tunanunua ndege, lazima walipata shida sana namna ya kuwapata marubani, kwa sababu tukubali tusikubali, vyombo hii tasnia hizi mbili zimesahaulika, ni almost zilikufa hapa nchini, na hasa zaidi tasnia ya urubani wa meli ndio kabisa ulikufa, na ulikufa wakati ule serikali ilikuwa inataka kubinafsisha hili shirika. Marubani wachache waliokuwepo walipoona kwamba shirika linakwenda kubinafsishwa waliondoka, wengi waliondoka, walikwenda wengine nje, wengine walistaafu, na tulikuwa na jitihada nyingine ya kuwaendeleza wengine waliokuwepo. Ni taasisi ambayo ilikuwa imesahaulika. Sasa tunarudi, nadhani jitihada za serikali kama vile ilivyofanya kwenye ndege, basi na kwenye meli pia, marubani watafutwe kwa udi na uvumba.
Mkurugenzi mtendaji wa MSCL ndugu Eric Benedict Hamis anaingia katika historia ya meli hii.
Kwa niaba ya mwenyekiti wa bodi, leo tunaona meli ambayo imefikia asilimia 93 ya ujenzi. Kwetu ni faraja kubwa kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe ulikuwepo wakati tunaanza na kuna baadhi ya wajumbe wako pia wa kamati walikuwepo wakati tunasaini mkataba, na yamkini wengine walikuja wakati tunaweka jiwe la msingi. Lile bati lile la kwanza, plate ya kwanza ya mita 3 kwa 3 zilizounganishwa mbili zikawa 6 kwa 6, kuna wengine walikanyaga. Na mimi hata nilipokanyaga nilisema maneno ya kumshukuru Mungu na nikamwomba Mungu tufike hii hatua. Na kwa kweli Mungu hajatuangusha, leo tumefika. Sasa unaweza kuimagine mita 6 kwa 6 ni hapo kwenye hicho kiti mpaka hapa. Leo tumetoa dude hili ambalo linakaribia sasa tani 3500. Ni hatua kubwa sana ambayo ni lazima tumshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Sasa hivi hatua tuliofikia ni kwamba tarehe 25, yani mwezi huu Jumatatu ijayo, hii meli kama walivyoeleza wataalamu inaingia sasa kwenye majaribio kwenye maji, sea trial. Itafanya majaribio. Tulikuwa tunataka itembee tupate ile wanasema endurance test kabisa, tuone kishindo chake na iende mpaka noti hizo 16 ambazo tumezitaka. Ipate ile speed ili tuweze kuangalia integration ya systems zote zimekaje mle ndani.
Majukumu makubwa ya kamati hii ni kukagua na kuona kama matumizi ya fedha ya serikali kama inatumika sahihi na kuleta tija kwa wananchi. Hii ni MSCL Meli TV Mwanza.